Ni pepo. Unakuta mtu mgongo usiopona, pepo. Shetani akaja akawaingia wanadamu, anawaajiri kufanya kazi za mauaji, anawaajiri kufanya kazi mbaya ambazo Mungu hajawaumba wazifanye. Ujue roho chafu zikaja zikawaingia. Zilipowaingia hao wanadamu, tangazo likatolewa likasema, mbinguni wamemshinda kwa damu, wamemshinda kwa neno la ushuhuda. Ndio maana ikabidi Yesu aje ili aimwage damu yake pale msalabani, ili tupate damu ya kumshinda shetani. Ndio maana leo tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Tunamshinda shetani kwa neno la ushuhuda.
Amen.
Tunamshinda shetani kwa neno la ushuhuda.
Amen. Amen.
Tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya!
Amen.
Wakamshinda kwa damu. Ndio maana wakati Yesu amekuja anakutana na yule mtu katika nchi ya Wagerasi, maandiko yakasema alipopiga kelele yakaanza kumwomba ruhusa Yesu, yanamwambia tafadhali, tafadhali usitupeleke shimoni, turuhusu twende tuwaingie nguruwe. Kulikuwa na kundi la nguruwe linalisha nguruwe wapata 2000, maandiko yanasema walikuwa wakila nguruwe wako pale wanalisha. Yakaomba ruhusa yaende kuwaingia nguruwe. Yesu akaona kuliko binadamu akae na pepo, heri azitoe pepo kwa mwanadamu azipeleke kwenye nguruwe. Yesu akayaambia nendeni. Kwanza akayauliza jina lako ni nani? Yakasema jina Legion au jeshi. Maana yake yalikuwa mapepo mengi yalikuwa yameruhusiwa kuingia kwenye nguruwe. Biblia inasema ya kwamba wale nguruwe, sikiliza, wakaingiliwa na pepo. Nguruwe akayapiga mahesabu, mbona kichwa chake ni kizito? Mbona huyu kichwa chake kimebadilika? Nguruwe asiyeenda shule, nguruwe ambaye hajui moja, nguruwe ambaye hajui darasa, nguruwe ambaye hajui kuoga, nguruwe ambaye ukimwogesha anaenda kugaragara kwenye tope, nguruwe ambaye hana degree, nguruwe ambaye hana diploma wala certificate. Akakaa akayapiga mahesabu, akaona kuliko akae na pepo, heri aende baharini, aende kufa kuliko kukaa na mashetani. Biblia inasema lile kundi lote la nguruwe likateremka kwenye maji, wakaenda wakafa baharini, kuliko wakae na mashetani. Lakini mwanadamu anakaa na mizimu, mwanadamu anakaa na mashetani ili yamsaidie. Nataka nikwambie, shetani hana msaada wowote kwako. Yupo Yesu aliondoe hilo jeshi la mapepo, aondoe hilo jeshi la balaa. Hawali nyama. Kwa nini hauli nyama? Ana jeshi. Akamwambia mwingine, jamani, yani mimi nikisikia tu harufu ya dagaa na kwenda kurudisha cheji ya shilingi ngapi? Una jeshi. Watu wanatembea na jeshi, wanatembea na mateso. Nataka nikwambie, Yesu alipokutana na lile jeshi liliondoka na yule mtu akafunguliwa. Na leo Yesu anakuijia kwa njia ya injili hii, anakuijia kwa njia ya neno lake. Ukimpokea jeshi lote linaondoka.
Amen. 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 Amen.
Anakuijia kwa njia ya injili iliyo hai, injili ambayo inatumainiwa na dunia nzima. Ulimwengu wote unaitamani injili ya Yesu Kristo. Anakuijia Yesu jioni ya leo. Utaona kondoo, lakini Hebu nikushauri, mateso ya nini? Badilika. Na mwenye kukubadilisha ni Yesu mwenyewe. Biblia inasema wakamshinda kwa damu. Na leo damu ipo. Damu ya ukombozi ipo.
Amen.
Damu ya utakaso ipo.
Amen.
Damu ya uponyaji ipo.
Amen.
Damu ya kusafisha ipo.
Amen.
Wakamshinda. Leo tunatembea kifua mbele kwa sababu tunayo damu ya Yesu Kristo, tunalo jina la Yesu, tunayo damu, tunalo neno la ushuhuda, tunalo neno la Mungu. Wakamshinda kwa damu, wala mahali pao mbinguni hapakuonekana tena. Ushindi ukapatikana kupitia Yesu Kristo. Ndio maana Yesu hata leo hata kesho anaendelea kufanya kazi yake ya kuokoa. Haleluya.
Amen.
Akawekwa huru yule mtu. Maandiko ya wale wachungaji waliokuwa wakichunga nguruwe wakatoka wakaeneza habari, njoni muone, njoni muone, njoni muone, mtu amefunguliwa. Mji ukakusanyika. Walipofika pale wakamwona Yesu ameketi na yule mtu ameketi, wakashangaa, hivi kweli huyo ndiye tulikuwa tumemfunga kwa minyororo ameshindikana? Kweli huyu ndiye alikuwa ameshindikana kwenye tabia mbaya? Leo watu wanakuwa na tabia mbaya, wanakula madawa ya kulevya, wanafanya vitu vya ajabu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya lile jeshi. Wanakula tumbaku. Eti watu wanakula na ugoro. Wanakula na ugoro. Unakuta mtu anakula moshi. Sikiliza, Mungu alipoumba hapa kifuani aliweka chombo cha kuchuja hewa. Mtu anapovuta hewa inachujwa pale, inakwenda kwenye mapafu. Lakini mtu kama anavuta sigara, ule moshi wa sigara ni mzito, unakuta unaenda pale, ule moshi kadi anapovuta ili upite uchujwe, haupiti pale. Kale ka sehemu kimfuko kile ambacho Mungu amekiweka kikianza kujaa, mwisho mtu anakufa. Ndio unasikia mtu kifua kinabana kwa sababu ameingiza moshi ni mzito. Leo watu wanakufa kabla ya wakati kwa sababu wanakula visivyoliwa. Ukiangalia kwenye moshi kuna vitamini gani? Wasomi mko hapa mnisaidie. Ndani ya moshi kuna vitamini gani?
Hamna.
Ndani ya ugoro
Hamna.
Mtu anavuta tu ugoro fya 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 fya, halafu pua zinaanza kulalamika, tia, acha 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 acha. Lakini mwanadamu hasikii, pua zinalalamika acha, anapiga chafya dabo, acha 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 acha. Raha iko wapi? Kama ni chakula, kwa nini kikupe mateso? Yesu ni chakula cha uzima.
Amen.
Yesu ni chakula cha uzima.
Amen.
Yesu ni chakula cha uzima.
Amen.
Alipoingia alinibadilisha. Alipoingia aliondoa magonjwa. Leo watu wanatembea na majini, wanatembea wanalo jeshi, hawa nyumbani. Ikifika usiku, wakati wengine wanaingia kupumzika, yeye anaanza kupita mitaani, anaanza kutembea kwenye mitaa. Ndio maana unashangaa mbwa zinalalamika. Unakuta mbwa unapiga kelele, we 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 we, kila siku mtaa huu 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 tu huu, we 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 we, kila siku mtaa huu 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 huu, we we we, kila siku mtaa huu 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 huu. Hata mbwa zinakulalamikia.
Wanatenda dhambi bila kuchoka, kwa sababu analo jeshi linamwendesha kufanya asiyotaka kuyafanya. Hebu sikiliza, shetani akapigwa. Na leo shetani kwa injili hii anakwenda kupigwa maishani mwako, anaondoka, maana anaelewa muziki,
Amen. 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 Amen.
anauelewa muziki aliyoupata mbinguni, akapigwa, wakamshinda kwa neno. Na leo kiliruhusu neno likaingia, lazima lile jeshi liondoke ndani, lazima mawazo mabaya, lazima hasira iondoke, lazima tamaa iondoke, lazima wizi uondoke, lazima lazima uuaji uondoke, lazima utapeli uondoke.
Amen. Amen.
Maana kila neno linapoingia lazima roho chafu ziondoke. Kama kuna roho yoyote chafu lazima iondoke neno linapoingia, na neno haliwezi kuzuiliwa na kitu chochote. Na watu wanakuta wanga wanabaki wanakasirikia wahubiri, alikuwa ananisema mimi, alikuwa ananisema mimi, sikujui, lakini neno la Mungu linakujua. Kazi unazozifanya linakujua.
Amen.
Kama wewe ni tapeli linakujua. Kama wewe ni mwizi linakujua. Kama wewe ni jambazi linakujua. Kama wewe unaua watu linakujua. Yaani neno la Mungu linapenya, maana ni upanga, halizuiliwi na kitu chochote, halizuiliwi na hasira ya mwanadamu, haizuiliwi na ubishi wa mwanadamu.
Amen. Yesu, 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 Yesu.
Mradi litue tu masikioni, lenyewe linaingia, haliwezi kuzuiliwa na kitu chochote. Mbinguni ushindi ukapatikana, na leo duniani tunashinda kwa damu ya mwana kondoo, tunashinda kwa neno la ushuhuda, jina la Yesu, tunashinda kwa jina la Yesu, tunashinda kwa neno la Mungu, tunashinda kwa kukubali neno, tunashinda. Hakuna roho ambayo inaweza ikakaa mbaya mbaya, hasira ziweze kukaa ndani ndani, chuki haiwezi kukaa ndani, kwa sababu neno likisha kuingia lenyewe ni upanga, linajitosheleza ndani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akafunguliwa akawa huru. Jioni ya leo na kuombea Mungu akufungue kutoka kwenye mateso hayo ulionayo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuweke huru, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo biashara ya kutembea na misokoto, yaani wewe unatembea tu na misokoto hiyo, achana nayo. Wakati umekwisha, ni wakati wa kumpokea Yesu. Yesu akiingia, mateso yote kwa heri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Zikapigwa mbinguni mpaka leo kwa njia ya injili ya Yesu, shetani anaendelea kupigwa.
Amen.
Injili inapohubiriwa, shetani anapigwa.
Amen.
Neno linapohubiriwa, mashetani yanafukuzwa.
Amen. Amen.
Linapohubiriwa, uponyaji unaingia.
Amen.
Bado vita vinapiganwa mpaka Yesu ajipatie watu wake aliowakusudia kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Shangilieni enyi mbingu. Sisi tukiokoka tunashangilia,
Amen. Amen.
hatuna mashetani.
Twende, twende.
Tukiokoka tunashangilia, tunaungana na mbingu tunashangilia, tunaungana na malaika tunashangilia, maana hatuna mashetani.
Amen. Amen.
Maana ile damu waliyosababisha iwashinde imeachiliwa duniani, na sisi kwa damu hiyo na sisi tunashinda, na zaidi ya kushinda, kwa sababu Yesu yuko pamoja na sisi.
Amen. Amen.
Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Lakini leo watu wana hofu. Akisikia mijusi imetembea, kesho yake kwa waganga. Pole. Oh, muda umeisha, watu waende nyumbani. Naomba tusimame.
Amen.
Simame tuimbe wimbo mmoja, tusogee hapa mbele wote. Kasoro tu mchungaji kule na wazee sijui, lakini naomba wengine tusogee hapa mbele.
Amen.
Hivyo waimbaji walisafiri. Nani ambaye amewashinda wasomi, amewashinda wenye pesa, amewashinda wenye elimu, lakini leo hata kama huna elimu, ili mradi uwe na Yesu, shetani lazima afyate mkia.
Amen. Amen. Lazima ashindwe. Twende.
Kama uliumbwa na Mungu, ni kuomba usogee. Kama kweli Mungu alikuumba, sogea. Vigelegele kwa Yesu. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa mimi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa jamani. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Kama mtu aliyewekwa huru. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa jamani. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi. Nilikuwa nimekufa, msalaba wakaja Bwana Yesu, kuwa huru. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Umeniokoa dhambi. Umeniokoa Yesu.
Amen.
Mbinguni ni kushangilia. Sisi ndio maana utaona kwenye viwanja hivi tunashangilia. Haleluya. Maana kumekuwa wokovu. Hebu ya leo yawezekana upo unataka kumpa Yesu maisha yako. Wokovu ndio kukosea kwa njia ya mawazo, kwa njia ya maneno, kwa njia ya matendo.
Natubu kosea kwa kila mawazo, kwa njia ya maneno, kwa njia ya matendo.
Yesu, naomba unisamehe.
Yesu, naomba unisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina
Ee Yesu, nihurumie, nisamehe maisha yangu, nimekubali kukufuata. Yesu, nisaidie, niponye, na nikataa jeshi kwa jina la Yesu. Nakataa majeshi ya mapepo na mizimu kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, fungue kwa kupigwa kwako mimi nimepona kwa jina la Yesu.
kwa kupigwa kwa mimi nimepona kwa jina la Yesu.
Weka mikono yako kwenye moyo wako. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, nakupa sifa na utukufu Mwokozi wa maisha yake. Ewe, achilia roho ya wokovu, achilia roho ya ushindi, Achilia nguvu yako ya ukombozi katika jina la Yesu aliye hai. Hebu neema yako Mungu ikapate kuwa pamoja naye, mpumzishe mizigo yote aliyonayo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukiwa bado katika uwepo ambaye una shida, unaumwa, piga hatua moja mbele. Unahitaji kuombewa, unaumwa, una tatizo, una shida, kuna kitu kinakusumbua. Anawaonea wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Kristo Yesu, wewe ni moto ulao. Kristo Yesu, wewe ni daktari. Kristo Yesu, achilia uzima. Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme. Mkono mmoja inua, wa kulia mmoja weka kifuani. Wewe bado unahitaji maombezi, inua mkono wako, hata kama ni taratibu, usiinue sana, usije ukaka, lakini Yesu yupo kukuponya sasa. Yesu yupo tayari kukuponya sasa. Haleluya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. E Mungu, wewe ambaye Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, ulimfungua aliyekuwa na jeshi la mapepo, uliyafukuza mapepo mbinguni. Hebu achilia nguvu yako sasa. Ulisema kwa jina lako tutatoa pepo, kwa jina lako tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Naomba roho ya uzima, roho ya afya, roho ya uponyaji, nguvu ya uzima ishuke katika jina la Yesu aliye hai. Unaomba nini wewe unayenitazama? Hau? Haya. Katika jina la Yesu Kristo, naachilia moto, naachilia moto hizo roho za mashetani, come on, come on, toka kwa jina la Yesu. Wahudumu sasa mwe karibu katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu za yule adui, huyo pepo, hizo pepo, hizo pepo, hizo pepo, hizo roho chafu, toka, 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 toka. Mwache mzima kwa jina la Yesu, mwache mzima, mwache mzima, mwache mzima kwa jina la Yesu. Nendeni mkakemee pepo. Wengine mwe mnakemea pepo, mnawabeba watu vizuri, mnamtembeza, alafu mfike kule mwekti amefunguliwa. Akifunguliwa mrudishe hapa. Maana siku za leo watu wanatuliza kutoa pepo. Katika jina la Yesu aliye hai, ewe pepo, ewe nguvu za shetani, toka kwa jina la Yesu. Tunaomba maiki katika jina la Yesu Kristo, msogeze hapa. Katika jina la Yesu aliye hai. Hilo ndio jeshi la mapepo nalokuambia. Maiki kinywani. Kwa jina la Yesu aliye hai, pepo wachafu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka mkamwombee kule, wapeleke wengine, wengine wanabaki. Mnasaidiana na vijana, wengine wanapeleka, wengine wanabaki. Katika jina la Yesu aliye hai, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo wabaya, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, pepo, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, kwa jina la Yesu Kristo, funguka, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, peleka mkamwombee kule, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, na achilia moto wa Roho Mtakatifu, nguvu ya uponyaji, nguvu ya Kristo Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, funguka katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu Kristo. Haya mateso, hizo roho za mashetani, funguka kwa jina la Yesu aliye hai, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai. Hizo nguvu za giza kwa jina la Yesu. Mshikeni vizuri, msogezeni hapa. Watu wanaishi na majeshi, tunakwambia njoo kwa Yesu, wewe unakataa. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, weke mic. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka jeshi la pepo, toka kwa jina la Yesu, Toka kwa jina la Yesu. Peleka huko. Peleka watu mkamwombee. Msidharau kwa sababu ni mtoto mdogo. Hizo ni nguvu zingine. Ni roho kamili hizo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu, hayo mashetani, hizo roho za uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo. Wahudumu jamani, mko wapi? Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu aliye hai. Hizo nguvu za pepo, hizo nguvu za mashetani, toka! Toka ndani. Toka! Kwa jina la Yesu Kristo. Toka! Pelekeni huko mkafanye huduma. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu aliye hai. Mwombeeni afunguke kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Watoto msinizunguke. Kama nimekuwekea mkono nenda kule. Come on, come on, come on. Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto. Hizo roho, haya mashetani, kwa jina la Yesu Kristo, toka! Toka ndani. Toka! Hizo roho chafu, toka! Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka mateso, toka ugonjwa, toka! Kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, hizo nguvu za giza toweka, macho mzima, haya magonjwa, haya mashetani, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachieni tu katika jina la Bwana Yesu, mponye mtoto huyu kwa kupigwa kwa Yesu awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Sogea huko. Toka! Naachilia damu ya Yesu Kristo ikapenye. Damu ya Yesu imfungue awe mzima kwa jina la Yesu. Natangaza uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu aliye hai, nguvu za giza na ziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 uwe mzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Huo ufalme wa giza na mamlaka ya magonjwa na yaamuru kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu Kristo, awe mzima kwa kupigwa kwa Yesu, awe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Haya magonjwa na yaamuru kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Njoo.
Niache. Niacheni. Niacheni.
Sema Yesu.
Niacheni. Niacheni. Sitoki.
Jina la Yesu. Macho. Katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo uliye na tabia ya kujificha, mwachie kwanza. Pepo, simemwombea amefunguka. Mwachie. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sogea. Inua mikono, usiniangalie. Katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto. Pepo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Na iachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Kama tena na mapepo huyo. Mwekee maiki. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Shetani marufuku kujificha.
Jina la Yesu Kristo, nakuja kinyume na magonjwa na kila aina ya mateso kwa jina la Yesu, yamwache mzima kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe mzima kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, hilo jeshi mama hapo, hilo jeshi, hilo jeshi, hilo jeshi, kwa jina la Yesu lililoweka magonjwa, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu uwe mzima. Katika jina la Yesu naachilia nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, masalia yote ya pepo, masalia yote ya nguvu za giza za kujificha pote, kwa jina la Yesu zimwache mzima. Kwa jina la Yesu Kristo zimwache mzima. Na iachilia damu enyi katika nafsi, katika mwili, awe mzima, atakaswe kwa damu ya Yesu Kristo, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na amuru nguvu za magonjwa, na amuru nguvu za mateso, na amuru ufalme wa giza umwache kwa jina la Yesu aliye hai. Kila aina ya mateso, kila aina ya nguvu za giza zimwache kwa jina la Yesu, uwe mzima. Namleta mbele za uso wako Bwana. Naomba roho ya uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ya tumbo, pepo iliyekaa katika tumbo, nguvu za magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Toka maumivu ya tumbo, toka, mwache mzima, toka pepo za ulevi, toka mashetani, toka kwa jina la Yesu Kristo, awe mzima. Sema Yesu nisamehe. Sema Yesu nisamehe, niokoe
Nisamehe. Nisamehe niokoe.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi nimeokoka.
Mimi nimeokoka katika jina la Yesu.
Asante Yesu.